Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo TANASHA DONNA Oketch ameweza kushare na fans ni vile ambavyo Naseeb Junior ameweza kuwa, lakini pia ameweza kumtabilia makubwa sana Naseeb Junior, lakini pia nina imani pia Naseeb Junior anaweza kuchukua kila kitu ambacho kipo kwa Diamond Platnumz. TANASHA DONNA Oketch anaamini kabisa kwamba Naseeb Junior ni moja kati ya watoto ambao atakuja kuwa masuperstar sana na haijawahi kutokea kwa upande wake. So kila kitu ambacho amekuwa akiongea TANASHA DONNA Oketch kimekuwa kikionekana kabisa dhahiri na kinaonekana kabisa wazi kabisa kinaweza kuwa kama hivyo ambavyo yeye amekuwa akithink. So Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa wakipendwa sana na fans na wamekuwa wakivutiwa sana na ule muonekano ama appearance ambayo yuko nayo Naseeb Junior, kwa sababu kila mmoja akiangalia appearance ambayo yuko nayo Naseeb Junior basi angeweza kutomtofautisha sana na vile ambavyo yupo Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kionekana dhahiri, lakini haya yote yamekuwa yakitokea kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kwa kila kitu ambacho pia TANASHA DONNA Oketch amekuwa akikifanya kwa Tanasha, kwa Naseeb Junior. So Diamond Platnumz pia amekuwa akimpa nyota kali sana mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior, na unaona kabisa TANASHA DONNA Oketch amekuwa akijisifu sana, lakini pia akiwa na matumaini makubwa sana juu ya Naseeb Junior kwa sababu baba yake he is a superstar, so lazima Naseeb Junior kweli awe superstar. So clip ambayo ameweza kuachia TANASHA DONNA Oketch iliweza kuonekana kabisa na ikionyesha kabisa kwamba Naseeb Junior amekuwa moja kati ya watoto ambao wako very very special, lakini pia amekuwa akionekana kabisa amemweka TANASHA DONNA, ameweza kumweka Naseeb Junior pale, lakini pia akiweza kuonekana kwamba yeye kama yeye amekuwa akimpa love, lakini pia akisema kwamba Naseeb Junior akiweza kumtagi, lakini akasema superstar, lakini akimwekea nyota na makopakopa ikimuonyesha kabisa kwamba anampenda kabisa mwanae, lakini pia ni moja kati ya watoto ambao wanaweza kuja kuwa very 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 superstar, kwa sababu kila kitu kimekuwa kijionyesha wazi kabisa, na siku zote bwana, muda haudanganyi, na mtoto huyu hapa anazidi kugrow, lakini pia anazidi kuonekana kabisa kweli ana kitu ndani yake, na kila mmoja amekuwa akimkubali sana Naseeb Junior kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia kwa vile ambavyo ameweza kulelewa na TANASHA DONNA Oketch. So kila mmoja lazima aamini juu ya TANASHA DONNA Oketch, lakini pia kila mmoja lazima akubaliane na vile ambavyo Naseeb Junior amekuwa akivifanya. Lakini pia Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipewa shout out nyingi sana na fans kutokana na vile ambavyo yupo na wazazi masuperstar kama vile TANASHA DONNA Oketch, lakini kama vile pia Diamond Platnumz. So lazima tu watu wangeweza kumpenda, lakini pia wangeweza kumkubali sana Naseeb Junior. Ni yes, ni moja kati ya vitu ambavyo lazima viaminike pia kwa upande wa Naseeb Junior kwamba ni mmoja kati ya watoto ambao wataweza kuja kuwa mastaa wakubwa sana ambao hawajawahi kutokea pande hizi hapa za Afrika. Lakini pia lazima tujue kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo very very strong, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri sana kwa upande wa TANASHA DONNA Oketch, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz, basi ni juu ya Naseeb Junior ambavyo amekuwa akikua, lakini pia juu ambavyo Naseeb Junior amekuwa akionekana direction yake, lakini kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwake, kila mmoja amekuwa akiona kabisa ni moja kati ya watoto ambao watakuja sana kutisha sana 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 baadaye, kwa sababu kila kitu kimekuwa kijionyesha wazi sana juu ya Naseeb Junior, lakini pia pamoja na maisha yake, kila mmoja hilo asingeweza kupinga, na lazima tu ange appreciate kwa kila kitu ambacho kingeweza kuhappen kwa upande wa Naseeb Junior. So Naseeb Junior ameendelea kumake headline nyingi sana, lakini pia ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kiendelea katika maisha yake, na kila mmoja amekuwa akimwangalia sana Naseeb Junior. So bwana TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamezidi kutudhihirishia kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa serious sana katika kazi zake, Na ndio maana unaona amekuwa akiongea kile kitu ambacho kimekuwa kikihappen, lakini pia kila kitu ambacho kipo katika career yake ya music. So kila mmoja lazima appreciate tu kile ambacho amekuwa akifanya TANASHA DONNA Oketch, kwa sababu tumeona akitoa hit baada ya hit. Tumeona kuna wasanii ambao ni wakubwa sana na wamekuwa akitulia sana juu ya kufanya kazi, lakini kwa TANASHA DONNA Oketch she is very different from others, kwa sababu anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa serious sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kitu ambacho ni bora na kila mtu angeweza kukipenda na kila mtu angeweza kukishadadia. So TANASHA DONNA Oketch tumeona ameweza kuongea vitu kama hivyo hapo, na akiwa na ngoma nyingi sana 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 sana, na mpaka haelewi yeye anze na ngoma gani katika career yake hiyo hapo ya muziki, bali amekuwa akiwaachia tu fans waweze kuchoose. TANASHA DONNA Oketch amekuwa akimwamini sana Naseeb Junior kuliko mtu yoyote katika maisha yake, na akiamini kabisa he is only one and the only king, kwamba kwake ni mmoja tu na kwake hakuna kitu kingine zaidi ya Naseeb Junior. Na kitu hicho hapo ndicho ambacho kinakuaga kwa wazazi wengi wa kike, wamekuwa wakithamini sana na ku appreciate sana watoto wao wa kiume, kwa sababu wanajua kabisa ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuja kufanya vitu vikubwa sana katika maisha yao, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba juu ya watoto wao ni watu wa msingi sana na watu wa kuzingatia sana, na hivyo ndio maana TANASHA DONNA Oketch ameonekana kuwa very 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 specific kwa mwanae na kuongea kila kitu ambacho ni kizuri kwa Naseeb Junior. Naseeb Junior tumeona kabisa amekuwa akilelewa na mama yake tu ambaye ni TANASHA DONNA Oketch, lakini baba yake kama vile Diamond Platnumz kuweza kukata nyaya na kuendelea na mambo yake mengine na kuwa busy na watoto kama vile wakina Tiffah, wakina Nillan na wakina Dylan, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho TANASHA DONNA Oketch ameamua tu kumove on na kutotaka mambo yawe mengi. So tunaona kabisa Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wame grow well, wame grow enough, na kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwa Naseeb Junior kinaonekana kabisa ni very very strong, lakini pia ni mmoja kati ya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wako good sana, lakini pia wamekuwa wakiishi katika malezi mazuri, lakini pia afya njema sana. Hiko ndiko ambacho kipo kwa upande wa Naseeb Junior. So Naseeb Junior atabaki kuwa mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakifanana sana pia na Diamond Platnumz, na Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijivunia sana kuwa na Naseeb Junior kwa sababu ni mtoto ambaye ni makini sana, lakini pia ni mtoto ambaye kusema za ukweli ameweza kutoka mbali sana kimaisha kati yake yeye na TANASHA DONNA Oketch. Lakini pia Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao ameweza kumuunganisha very well TANASHA DONNA Oketch na Diamond Platnumz. Hivyo lazima angekuwa tu katika kumbukumbu, lakini pia angekuwa katika historia nzuri sana juu ya maisha yao TANASHA DONNA Oketch na Diamond Platnumz Simba. So mtazamaji wangu, una maoni gani? Una kitu gani ambacho unaweza kuniambia kutokana na kile kitu ambacho nimeweza kukuambia, na una kitu gani ambacho unaweza kushare na fans, lakini pia kitu chochote ambacho unahisi kabisa kipo sawa, lakini pia kuhakikisha kwamba unatumia lugha fasaha kabisa. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.